Hapa usiponibariki. Sema Bwana naomba, Bwana naomba, kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Bwana naomba, kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Sema Bwana naomba, Bwana naomba, kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Bwana naomba, kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Na unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi. Haufananishwi wewe. Wewe ni mwema, haufananishwi Bwana na kitu kingine. Sema unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unatoa faraja, unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Oh, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi Yahweh, haufananishwi Baba, haufananishwi Yahweh na kitu kingine. Haulinganishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haulinganishwi Yahweh na kitu kingine. Oh, haufananishwi Yahweh. Oh, na kitu kingine. Haulinganishwi Baba. Oh, Yahweh. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, Oh, unastahili,
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili. Hakuna kama wewe.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili wewe.
Unastahili.
Unastahili
Kuabudiwa.
Nasema unastahili wewe. Unastahili wewe. Bwana wa mabwana. Unastahili Mfalme wa wafalme. Unastahili wewe. Bwana wa mabwana. Oh, Yahweh. Na kimbilio letu.
Unastahili
Unastahili wewe. Bwana wa mabwana. Unastahili wewe. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna na sijaona.
Sijaona kama wewe.
Kama wewe
Una nguvu namna hii.
Bwana.
Sijaona kama wewe.
Kama wewe Bwana. Nasema sijaona kama wewe.
Kama wewe.
Kama wewe. Una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe. Oh, sijaona kama wewe. Yahweh una nguvu.
Sijaona kama wewe.
Una nguvu. Nasema sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe. Ninasema sijaona
Sijaona kama
wewe Bwana. Oh, sijaona kama wewe.
Sijaona kama
Oh, Yahweh.
Una nguvu namna hii.
Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Oh, bila wewe Yesu, mimi siwezi. Na nikisema ninaweza, najidanganya. Na nikisema ninaweza, najidanganya. Bila wewe, bila wewe Yesu, mimi siwezi. Oh, bila wewe, bila wewe Yesu, mimi siwezi.
Nikisema ninaweza,
Nikisema ninaweza, najidanganya.
mimi Nikisema ninaweza,
Oh, nikisema ninaweza, najidanganya.
oh, Nikisema ninaweza mimi,
Nikisema ninaweza, Najidanganya.
jidanganya.
We honor you, Jehovah. Hallelujah.
Yes, indeed, we have had a wonderful time before the presence of God. Now we want to enter to another session of praises, and I know we are going to be blessed. Hallelujah. Hallelujah. Nipe makofi. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana, oh, ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana, oh, ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana, oh, ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Oh, fadhili zake za milele. Oh, fadhili zake za milele. Oh, fadhili zake za milele. Oh, upendo wake wa milele. Oh, upendo wake wa milele. Oh, neema yake ya milele. Oh, upendo wake wa milele. Oh, upendo wake wa milele. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya wakuu sijaona Mungu kama wewe. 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 Na nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba, mwimbia Bwana, yeye ameniona. Oh, nitamtukuza Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba, mwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ona, nitamwinua Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba, inua Bwana, yeye ameniona, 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 amekuona, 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 ameniona, ameniona. Tirero na murata otahana tarĩake Yesu kĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri. Geithia mũndũ, geithia mũndũ, ũmwĩre nĩũmwendete, we moko na igũrũ goce. Geithia ũcio ũngĩ, geithia ũcio ũngĩ, ũmwĩre nĩũmwendete, we moko na igũrũ goce. Atĩ kũrĩa tũtĩraga
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, oh Mungu,
Wakupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, e Mungu,
wakuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, e Mungu,
wakupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, e Mungu.
Ukisema ndio,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Ukisema ndio,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Baba yangu, hakuna.
Wakuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, Bwana yangu,
wakupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe,
ni wewe.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, Bwana Mungu.
Just open up your mouth and declare the presence of God in your life. Call upon his name. Worship him when he can still hear and when he's around. Thank you, Father, for this evening. We thank you, Jesus, even for the church without wall. We pray, Father, that speak to us this evening as we resume our series that we had begun before the Lent season. Father, we dedicate ourselves to you this evening that may you speak to us again. We have come just the way we are. We are connected to this church just the way we are from all corners of this world. And therefore, Lord, we worship you and we declare of your goodness and mercy. Speak to us, Master. Speak to us, Jehovah God. Speak to us, Jehovah Jireh. Speak to us, Prince of Peace. Here we are just the way we are. Lord, touch each and every one of us. We declare of your beauty, of your glorious, that you are a great God, that besides you there is none, Jehovah God. Receive all the honor and all the praises. For this we pray in Jesus' name.
Amen.
Kindly let us have our seats. Simuko mbali sana wapendwa. Wale wako nyuma simsonge huku mbele tu. Imagine when you sit next to somebody, how do you feel? You feel wow. Or you feel like somebody is intruding into your space. You want to know who are the last borns? They don't like somebody intruding in their space because they grew when there's no one to compete with. And also the firstborns, they believe they have the power, but those who are born in the middle have no problem mingling. Sababu wakiangalia left wanaona watu, wakiangalia right wanaona watu. Walizaliwa wakiona watu kila sehemu. Kwa hivyo if you are last born or first born, shida yako. Ambia jirani yako kama wewe last born au first born, shida yako. Mwambie ni shida yake, abebe msalaba yake, asituletee hiyo. Bwana Yesu asifiwe. We want to welcome even the church without wall. Feel free, feel at Christ's feet as you join us in this evening, this Wednesday. Before we moved and focused on the Lent period, we were talking about the spirits. We are talking about various areas we dealt with before then.
We talked about sins that defile the land. We talked about territorial spirits and so many other things. And today I want just to introduce us to what we will be dealing with more so from next week. Next week will be maybe just to mention what we'll be dealing on next week, so that you come if you feel this is yours. We'll be dealing on the primary causes of land defilements. The primary causes. Vitu ambazo zinafanya our land to be defiled. And therefore today I want to talk about the principles relating to the land ownership. Yes, the principles that relate to the land ownership. Mnasikia kila mtu anataka mgunda, si ndio? Kila mtu anataka kupata shamba. Au kuna ule hataki. Hata mimi niliambia mwingine kwamba the best way to make me niwe mdoniwa is just assist, give me a piece of land. Then I become mdoniwa. Oh, it is impossible to do that. So hiyo maneno bado tunajadiliana kwa in the court. If it passes through, I'll be gifted one, and then I will become. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mbona niangalia na huruma? Ni wewe ndio Mungu ananena na wewe kufanya hivyo. Asante sana. And so when we talk about ownership of the land, we talk about in two areas, because I want just to mention that and then I rush fast to the principles from the Word of God regarding the land. Ownership, we know that people, there is two ways of ownership, but there is one which is primary. There is the Western worldview, which has developed on the view of land ownership. The Western view is the Mdhungu, the white man's view on the ownership of the land. And of course, there is view, God's view of the ownership of the land. Tuko pamoja? Tunaelewana? The Western view of ownership is that you get a piece of land, you get a document for that piece of land. So watu wanapiganianga document. Itaka kujua wewe mso kufe na una will ndio utajua kwamba utaona vile bibi yako atabaki. Wase mko hapa. Hata kama mjaoa, vizuri kukuwa na will. Si ni mzuri? Hata kama tu kama una baiskeli peke yake, andika tu will. Waseme hii baiskeli yangu nikiendanga brother zangu wasipiganie. Hii nimeipea mke wa or my wife to be. Bwana Yesu asifiwe. You don't undermine anything. Do you know the price of a bike? Leave alone the mountain bike. Hii bike ya kubeba mizigo. Do you know the price of that bike today? You know, you may be laughing because you are thinking of the bike in the view of your daddy's bike, ambaye alikuwa ananunua ngiri 4, ngiri 5. Today the bike is how much? Hii ya kubeba mizigo. Hii mtu wanabeba tu, hata hamjui. Halafu mnacheka. No. Taipata na around 9 to 10,000. But if you talk about various types of mountain bikes, we have even one that goes even to 80,000. Wewe niambie, 80,000 pesa kidogo? Hata ukiachiwa, so unaweza anzia hapo ndio ukijipanganga. In the process of when you are mourning, you can use. Unajua ni vizuri ukuwe na kakitu ukijipanga how to say. Bwana Yesu asifiwe. And therefore the Western view is that you get a piece of land, you get the ownership, and that paper you have, there is what we call annuity that you pay every year. So mnasikianga wakitangaza kwamba land waiving, so mnasikianga ikitangazwa kwa TV kila siku. Hiyo. That is not the God's view, it's the Mzungu view. That when you own the land, the land, it gives you fruits, it gives you crops, but there is annuity on that land every year, once a year. Also, it is that a capital appreciation is that you own the land, and the land, somebody who bought the land, talk of when? 2010. How many were born 2010? Najua anyone who is here who is an alpha was not born. Do you have an alpha here? Anyone below? The alpha begins 2010 or 2013, wherever. You are not born. Na huyo mtu alizaliwa between 2010 and 2013, which is alpha, yuko in high school. Do you know that? Yes. Kwa hivyo si miaka kidogo. That piece of land, maybe you bought it at 200,000 or 50,000. Maybe today that land goes to 5 million. Ukweli urongo? That's the Mzungu way. That you own the land and the land become a capital investment that appreciates. And the Mzungu view of land ownership is that the land is scarcity. Shamba udongo ni kidogo. Kwa hivyo kila mtu apate yake na apate document and then it appreciates. But the understanding of the Bible is that we are to take care of the planet in order to preserve that which God has created. The Masai way. Bwana Yesu asifiwe. The Masai way. Unalinda shamba, ng'ombe zako zinakula popote, zinalala po. That is the God's way. That you are to take care of the land, but not to own the land. And God also makes it clear that He alone is the owner of the land. Bwana Yesu asifiwe. That yeye peke yake ndiye mrithi wa land. You and me are custodians of the land. Even though the way talks of the document, but still, God's view still is more bigger than Mzungu view. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wamenyang'anywa madocuments? Yes. Kwa hivyo God's view still owns everything. And that's why God quotes from Psalms 24 verse 1 that the earth is the Lord's and the fullness of it, and the world and they who dwell in it are his. In other words, that everything including you and me ni mali ya Mungu. Are you sure wewe ni mali ya Mungu? Nasikianga wengine wakisema hii ni mali yangu. Umeona mwanaume akiintroduce au mke akiintroduce bibi yake, wewe mali yangu kuja. Hao nyinyi mjajua, mjasikia hiyo. Mimi kwa naishi dunia gani? Maybe I'm sick or am I, where do I live? You need to do research to know where I live. Because I hear things that you people don't hear. Oh, David. Okay, the Psalm of David says that, verse 1 says that the earth is the Lord's and everything that is in it, everything in it, in the world, and all who live. Kwa hivyo sisi wote ni mali ya Mungu. Kuna jamaa msemu kitambo, niliona gari ya kitambo sana nikiwa mdogo, kwa ameandika mali ya Mungu. Ilikuwa inabeba watu, matatu imeandikwa mali ya Mungu. I think I saw it in Garissa or somewhere else. Lakini haikuwa, I'm sure ilikuwa ya Mkamba au ilikuwa ya mtu gani hiyo? Au ilikuwa ya Mkikuyu. Mali ya Mungu. Mkikuyu hawezi andika gari yake eti mali ya Mungu. Lazima ilikuwa ya Mkamba. Bwana Yesu asifiwe. Yes. And therefore, the principle view is that God owns everything.
And therefore, whatever you do with that land affects God, either positively or negatively. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachofanya na hiyo shamba ambalo ni lako kina affect Mungu, either kwa wema au kwa ubaya. Principles from the word that regarding the land. And I want to highlight that there are a number of principles to be defined, which are very important, that shows that the land can become, how the land become bondages, and how we violate the principle of God on the land. How tunaenda kinyume na matarajio ya Mungu katika udongo. When I was coming, I was from where I was, I met one of my Christian at 45 and I carried him. So tukakuja hapa, akaanza kuniambia, unaona hii mabati ya blue hapa kulikuanga na Busa Club ilikuanga kubwa sana. Na nikasema nashukuru Mungu kwa sababu watu wanaendelea kujenga. And you know Busa person cannot maintain to continue making it. Na akaniambia walevi naona walikuanga wengi sana hapa. Na nikasema sasa sisi tuna jukumu la kuomba. Bwana asifiwe. And therefore I want to highlight six principles. Six principles that you are to hear as you pray to own the land and as you pray, as you take care of your land. Principle number 1 is that from generation to generation, land is from generation to generation. Watu wa Murang'a wako hapa? Si kuna wale mliambiwa na kukaseni hiyo shamba msijaribu kuuza. Ukweli urongo? Ukithubutu kuuza hii shamba utaona. Si ni ukweli? Si kuna watu wanatamani kuuza lakini hawawezi kuuza because mdomo ilisema nini? Ilitamkwa. But the truth is that the land that you own is to be given to the next generation. Kwa sababu siyo yako. Kama ingekuwa yako, haungekuwa unaipeana from generation to generation. Another friend told me, baba yake alikuwa anamfukuza kwa shamba. Akasema, utatoka hapa, wewe hautaishi na mimi. Huyo kijana akaambia baba yake, hata wewe utatoka hapa. Hii shamba siyo yako. Kwa hiyo huwezi nifukuza. Hii shamba ni ya baba yako. Ukinunua yako, na uniambie nitoke, nitafanya nini? Nitatoka. Lakini huwezi niambia nitoke kwa shamba sio yako. The fact that you have document, this land is not yours. This land is ancestral land. Have you heard of that? And therefore the land is from generation to generation. The imperative of the land from generation to generation is that the land is passed on. Passing on the earth or passing on the land. Of course, when I mean earth, here I mean, in this sense I mean the land. But of course, the land makes the earth. Kwa sababu we live on planet Earth. Si ni ukweli? Si nyinyi mlisoma kwamba there are so many planets? Mnakumbuka zile mlisoma? Au zilikuwa za kupitisha wakati, tumalize tuende klasi nyingine. Mliambiwa ziko planet ngapi? Wawili, watatu wamekumbuka. Wengine hata hamkumwesha pasi unasema nini hii? Hii mambo hata sikusikia. And therefore, that this, we pass on this earth from one generation to another generation. And this principle goes back to Adam and Eve. This principle of generation to generation goes back to Adam and Eve. The Bible tells us that God placed Adam and Eve in the Garden of Eden to till and to tend. Githungu imekuwa kali. To till and to tend. Tilling ni kulima au kufanya vile unataka, si ndio? Kuifanyia kazi. But tending is to take care of it. Tuko pamoja? And that's why when we teach on God's way of farming, there is farming ways that destroy the land. But when you do God's way of farming, does not destroy the land. You need to hire me one day. Hiyo mpaka mnilipe, hiyo siwezi wafundisha. Hiyo ni lazima niku. Bwana Yesu asifiwe. Mkiniita pasi nataka ukuje tufundishe God's way of farming, that one we will agree how much you got to pay. And I will come as a facilitator. I will not come as a preacher. Today I'm a preacher, don't pay me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo that day, that's what I lived on that. I lived teaching people. When I worked with CMS Africa as youth director in Africa, other than teaching youth, I was also having another course, Farming God's Way. And therefore, God put Adam and Eve in the garden were to till the land, to ensure that this land keep on producing, keep on producing, and producing fruits that are beautiful, good. Bwana Yesu asifiwe. But at the same time, taking care of that land. When you are given something to take care of, what do you do? Do you own it? Unapopewa kitu, wewe nimekupea hiyo nishikie. Or the principle in the Bible of a man who gave the talents. You remember that story? Mwingine alipewa tano, mwingine mbili, mwingine moja. Were they theirs? So they were the owners. Kwa hivyo, this is the principle of the land. We are given to tend the land and to till it. Don't be like the one who was given one coin. To go just keep on tending, tending, but not tilling. You must till so that you get fruit, you get crops, you get things from it. And that is the principle. The Hebrew word, oh, let me not go to simply hizo maneno za Hebrew na nini. Of course, I have defined the tending, in which means being a guardian. So mnakuanga nyinyi mnaenda shule mnaandika, are you biological parents or a guardian? So mnajua hiyo. Ukiandika wewe ni guardian means what? Wewe ni mzazi, wewe ndio ulimzaa? Hapana. And therefore you and me, we are guardians to tend this land, to take care of this earth as a guardian, given to own, to take care of, not to own. And therefore God has trusted us. We have become the trustee of God to look after the land. We are the trustee here on earth. You and me become the trustee of God. And that is our obligation to keep it in good condition for the benefit of future generation. Bwana Yesu asifiwe. You are a trustee. Organizations have trustees. The trustees, even circles, those who are co-management are trustees. You are given the trustee to ensure that you grow this thing and then you hand it over to the next generation. Lakini Wakenya wakipewa wanakula yote. I still have a problem with Kenya, but I love Kenya. Bwana Yesu asifiwe. There is a story I read of a guy called Chon. It was a Chinese guy called Chon. This Mr. Chon was walking along the road. Akaona mzee mwingine akipandilia muti. Hii muti kwa kimombo inaitwa carob tree. Carob tree. Carob is C A R O B. Carob tree. Do you know carob tree? Nyinyi mnajua carob tree? Kuna mti mwingine, I saw those fruit, these vitu kitambo sana. Inatoa tu fruit twingine kamutu karefu hivi. Na ukikula ni sweet. It's called carob tree. Akaulizwa, The tree you are planting, how long does it stay before it produces? Tuko pamoja? Huyu jamaa akamwambia it takes 70 years to begin producing fruits. 70 what? Years. Huyu akamuuliza, are you so healthy that you expect to live that length of time and eat its fruits? Yani anashindwa. I'm imagining akiwa kwa age yangu na naambiwa hii mti itamaliza 70 years. Alafu mwingine anakuuliza, wewe kwani uko healthy hivyo? Yani ni kama utaishi 110, 115 ndio nikakule hiyo mti, or 120. Tuko pamoja? Or 130. Sasa dada Grace akipanda buti sio hapa anamuuliza, Grace, hii mti itakaa lini? Inasema ndi mema matunda itakuwa 70 years from now. You get it? And then anakuuliza Grace, kwani are you that healthy that you will live up to 70 years from now to eat that tree? Maybe I'm talking of how, I don't know how many years, but don't tell us. So I'm imagining. Lakini huyu alimjibu hivi, I found fruitful world because of my ancestors planted it for me. Alipata dunia ilikuwa na matunda na amekula kwa miaka zile ameishi katika hiyo matunda. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa akikula matunda ambayo kwa miti ambazo hakupanda. Nyinyi wote mkienda Mombasa, mnataka kukunywa maji ya madafu. Nileteeko Kiluya. Niletee maji ya madafu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Waluya na eko eko eko. Niletee maji ya madafu. Uniletee mnasi au nasi? Nazi. Haya. Some of those nurses zimeishi so many years, more older than all of us here. Ukweli urongo? Those who planted them, they never enjoyed the fruit of those meat. Tuko pamoja? And therefore, he is saying that because I found a world with fruits and trees, and therefore I intend to live it better than I found it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninapanda, wale watakuja pia wakapate miti mizuri inayotoa matunda mema na pia wakakule. Wakenya hata tu kwa barabara, Mkenya hata unaona tu inasema keep left unless you are overtaking. Mkenya amekatalia right. Ukimhutia anashika brake side. Ukimwekea mataa anakutusi na vidole. It's only Kenyan. Yani if the road, kama barabara ingekuwa kama hii mkeka, Mkenya angekuwa anapita anakunja, anapita anakunja. Wakenya wana shida moja, ndio hiyo. Don't, msinitupie mawe. Give me Isaiah 41. I have so many points, but I'm still on one. Isaiah 41, verse 17 and 18. Isaiah 41. The poor and needy search for water, but there is none. Isaiah 41:17. But there is none. Their tongues are parched with thirst. But I, the Lord, will answer them. I, the God of Israel, will not forsake them. I will make rivers flow on barren heights and springs within the valleys. I will turn the desert into pools of water and the parched ground into springs. In other words, we were given our planet as loan from God, and we should work to preserve it. The promise of Isaiah, I will not forsake them. Let me use my version, it's very better than that one. I, the God of Israel, I will not forsake them. I will open rivers in high places and fountains in the midst of valleys. I will make the wilderness a pool of water and the dry land springs of water. In other words, God is going to provide these things.
Lakini siku hizi, kitambo naambiwanga na wazazi wangu walikuwa maji ilikuwa wanatoa tu kwa mto na ku. Siku hizi jaribu kunywa hivyo. Hiyo box kwa baba. Because contamination. Because we are no longer taking care of the earth. Na huwezi kunywa hiyo maji, lazima ipelekwe kanjo mpaka saa hii kuna oweke hii dawa zinaitwa ile inaikaa kwa maji. Uweke hapo ndio kunywa maji. Ukweli urogo. Hata siku hizi maji ya kanjo tu unaogopa kuiku. Hebu enda pahali alafu mtu akuchotee maji tu ya kanjo kwa mfereji alafu akuletee, utaiangalia utasema leo sitaki kunywa maji. Kwa sababu umeshaiogo. Point number 2, do not destroy. God tells the children of Israel, do not destroy. In the book of Deuteronomy, the Israelites were specifically commanded not to destroy the fruit-bearing trees of the opposing city when in battle. For those who are writing, because of time, you can write Deuteronomy 20, verse 19 to verse 20. That God instructs these people that when you go to war with your oppositions, as much as you kill them, do not destroy trees that bear fruits. Bwana Yesu asifiwe. He is just like the rule was, don't bomb even the hospital, don't bomb the church, don't bomb the school. Don't destroy the trees that produces food. That was the rule that God commanded the children of Israel. Because after taking over that land or that nation, si mtaanza kukula hiyo matunda. Lakini kama uliua matunda yote, miti mizuri ukaharibu, mashamba yote mazuri ukaharibu, utapata nini? When you are attacking a town and the war drags on, you must not cut down the trees with your axe. You may eat the fruit, but do not cut them. Mungu ana instruct, usiharibu. That is God saying. And that is what God intends you and me to do. To be good stewards of his property, what he has given. And therefore, are you a guardian of what you are doing? If it's about environment, you need a clean environment. Do activities that will make environment clean. Do activities that will make water clean. Lakini Kenyans, anakula, anatupa kwa matatu, anatupa nje. Ukimwambia so hiyo kitu ungeacha, wewe kwenda huko, si kanjo wanalipwanga. See, that's what Kenyans do. Au mimi nasikiangi hiyo peke yangu pia. Unaambia tu Mkenya, hii basi ungenipa nikubebe. Hapana, si kanjo wanalipa. Kazi ya kanjo ni nini? Si ndio mnasema? But you see, you are destroying your own health. No wonder cancer is rampant in Kenya. Because we are not guardians of God's earth. Point number 3. Guardians of the earth. That's point number 3. We are to be guardians of the earth. As human beings, we are endowed with great power, unlike other animals. We can manipulate nature. This has enormous benefits. We can manipulate nature through technology, buildings, civilization, and so forth. But it also has dangers. As we manipulate nature, it has dangers of war. So you know what's happening today in Iran. You know what's happening in Ukraine. You can imagine hizo moshi inainuka yote ikienda kwa anga ya mabomu. Hiyo moshi unaona moto inawaka na fumbi ikienda. Hiyo moshi yote, where is it going? It's the wind blows. Or because it's happening in Iran, in Ukraine, it doesn't affect us. Sasa jana mlisikia, leo mmesikia mambo ya mafuta. Nyinyi hata hamuonangi TV, hamkusikia. If you can add 40 bob on diesel, and diesel is everything. Forget about petrol. Diesel is everything.
For industry to run, diesel. For you to get into a matatu from one point to another, diesel. If you can increase that, what are you telling us? That everything now must do what? Is that not consequences of wasting what we are supposed to take care of? We talked of it comes, civilization brings with war, it comes with pollution, it comes with disease, and so forth and so on. And therefore, with our enormous power comes significant responsibility, which many of us do not want to take. We have the responsibility to do what we can to preserve energy. We have the responsibility to speak. Last week I had a retreat in Nanyuki, in a hotel called what? I can't remember the name. How they build it, the entire day time, there is no, you cannot, you don't need electricity. They made it so nice, the dining, yote, yote, in, light comes naturally. Even at night, when there is moon, you don't need a lot of light. Inaitwa Jacanas, yes. You don't need a lot of things. And I wondered, I said, this is so beautiful. Because they are saving a lot of money on energy. They are preserving energy. Ambao wale wana viwanda watumie hiyo. Bwana Yesu asifiwe. We have the responsibility to speak out when things are not going on right. When there is wastage of resources, when there is pollution, there is a responsibility. When the government is not embracing recycling of materials, we have responsibility. Because we are guardians. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, when environment goes astray, it's not God who is affected. It is you and me. Bwana Yesu asifiwe. Ukiacha kwa nyumba uachie watoto wako chakula, wawachie nini, na waambie nitakuja after 3 days, mkule vizuri, mlinde, alafu kuja ulipotoka wakakula wakamaliza. Who suffers? Ni wewe au ni watoto? Yes, it's the same. God has given us all these things. Akarudi. Let me use a bad view of someone called agonistic, ambaye anasema Mungu is like a watchmaker who makes the watch and then goes. So he went, akatuacha. So sisi tukiharibu, sisi ndio tutaumia. Haya. Number 4 is that do we recognize God as provider? You as individual, do you recognize God as a provider? And this is the fourth critical value that we need to make. Usage of land is given to all peoples. The nation who became the first peoples of a portion of land were allocated the responsibility to till and to keep that land. Any nation that, as a matter of free choice, chose to build idols, to worship other gods, began to process to creating an abomination before God. Nchi dunia zilizopeana Mungu alipoumba zile nchi za mwanzo zilipewa mamlaka ya kulinda na kutumia mashamba vyema. Na tunajua nchi kama ya Canaanites walienda wakacorrupt, wakaweka mamiungu. Mungu alifanya nini? Aliwanyang'anya. Nchi wakati mmoja pia nchi ya Israel ikaweka mamiungu. Mungu akawatupa mikononi mwa Assyrians, mikononi mwa Babylons, wakakaa huko. Kenya, I believe it is in the exile this time. Because, not because of leadership of the nation, but because of the sin of Kenyans. What we are suffering today is not the consequences of the state. It's the consequences of you and me. And next week we will get deeper to understand why you and me are suffering because of our own consequences. Next week tutakuwa tunaangalia hayo na mtayaona. Saa hii Kenya hatuko Kenya. So nasemanga the world is what rotates.
The sun and moon are standstill. Au nyinyi mlisoma science gani? Silisema hivyo ya kwamba moon and the sun hazitembeangi, zimesimama. Kile kinatembeanga ni nini? Is the earth, the ax is called axis of the earth, ambayo it rotates. Dunia ndio ina rotate. Pengine saa hii umerotate, mko wapi? Mko Babylon. Kwa hivyo nyinyi, we are in exile. And let me tell you, when God put good leadership in power, it is God. And the time God put worst leadership on power, still God does that. Bad leadership are put there to discipline you so that you can go back to God. Good leadership are put there so that you embrace and you worship God more. Bwana Yesu asifiwe. Nimewapea example ya nation kama Canaanite, Canaan and then the Israelites. And you can read Deuteronomy 18 verse 9 to 14 at your own time. Deuteronomy 18 verse 9 to 18. Verse 9, I mean to 14. When you enter the land the Lord your God is giving you, be very careful not to imitate the what? The detestable customs of nations living there. Yes. Do not. You shall not learn to follow the abominable practices of those nations. There shall not be found among you anyone who makes his son or daughter pass through the fire, or who uses divination, or is a soothsayer, or an whatever, sorcerer. Do not, ukienda huko, kuwa tofauti na hao watu. But tulipo Kenya, tutaona how killing in Kenya is just like nowadays killing human being is easier than killing a chicken in Kenya. Ukweli urongo? Wewe mwisho kukula kuku ilikuwa lini? Wewe ndio nauliza. Ulikula kuku mwisho lini? Ulikula Sunday? Hey, you are lucky. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuuliza yule anauzanga mayai. Nasema alikula hata mayai ni kuku. Ndugu, mwisho ulikula kuku lini? Akumbuki siku ile alikula kuku. Lakini since the last time ulikula kuku na leo, how many people umesikia vifo za watu wameuawa mara ngapi? Hao hata hujasikia? Hujasikia yoyote? Tangu ile tuseme ulikula kuku December. Tangu December mpaka leo. Hujasikia, umesikia vifo za watu kama mara ngapi? Wale wameuawa, wacha wale wamekufa natural death. Eh? Kadhaa. Yes. Kwa hivyo which is cheaper now? Which is cheaper? So we are living in an era that mtu anakupata tu na anakuambia piga huyu risasi. Na unapigwa unakufa. And we are going to see that. Point number 6, did we bring God the glory or honor? Ulimletea Mungu heshima na sifa au ulimletea nini? Anasema I am only going to highlight a few, I want to highlight few points from this. And for those who are writing, you can write Deuteronomy 14 verses 22 to 29. Those who are writing, Deuteronomy 14, 22 to 29. Two things that I want to highlight from that. The Bible says we are not to plant mixed seeds. Mmesoma hiyo kwa agriculture. We are to pay a tithe of the produce harvest. Because those days, you can read it.
At your own time, nimesema what to what? 14, 22 to 9, you can read at your own. Those days, there was no money economy. Na unajua ukipanda, mkulima wa kahawa anapatanga dividend once a year. Si hiyo ndio produce ya shamba, ndio natoa tithe. Wa miwa anapata profit after 18 months, 1 year and 6 months. Sa hiyo ndio natoa. That's how it used to be. But also, you are not to do mixed planting. Again, if you go to Leviticus 23, verse 9 to 14, verse 20 and verse 39, because I'm mentioning for those who are writing, because I don't want to go through them because they are long portions and time yetu imeisha. Leviticus 23, verse 9 to 14, verse 20 and verse 39 summary that we are to bring a first fruit offering. Wewe mwisho kuleta first fruit ilikuwa lini? Wewe hata kuku ile zimesaana mayai umeileta first fruit? Sasa hilo ulianzisha biashara yako. Hiyo profit ya kwanza ilikuwa first fruit. Mimi I remember the first money I got. I just finished form 4. Nikaenda kwa shule hapa Kilimani nikaanza kufundisha as UT. Nilipewa ilikuwa 8,000 I think. Yote nilienda nikapelekea wazazi wangu as a first fruit because sikuwa najua unapelekeanga Mungu pia. Nilibeba yote nikawapelekea. Sikuenda kununua the best shoes in the city or the best trouser or shirt in the city. Rather, I took it as a first fruit. And today when I look back, I say, thank God that I did that. Yes. Number 2, we are to apply the principle of Shemitah. Shemitah is a Hebrew word, Shemitah. The principle of Shemitah says that you do cultivate for 6 years, but the seventh year, the land rests. Wewe shamba ya kwenu imewahi rest tangu uzaliwe? Wale mligrow ushago. Si kila siku mlikuwa mnaenda shambani? Hata kabla mwende shule lazima mpitie shambani. From class 1 ukamaliza class 8, those were 8 years. Kuna siku ili rest. And therefore the problem, the reason why we are not harvesting enough, the reason why we are getting to artificial fertilizer is because we do not practice God's way of looking after the land. Bwana Yesu asifiwe. You will read at your own. And it repeats in Exodus 23, verse 10 to 11, that the 6 years you shall sow your land and reap its yield. But the seventh year you shall release it and let it rest and lie fallow. The sixth is the principle that you work for 6 days, the seventh day you rest, and God rested. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, you remember mkiwa wadogo ungeenda kwa shamba mnalima, hata saa ingine hamweki hata mbolea ya ng'ombe, lakini mnafuna mahindi kubwa bila kuweka mbolea yoyote. But siku hizi jaribu upande bila mbolea, hata ng'ombe haitapata ya kukula, tutabaki hapo. The last one as I finish, how we maintained the land as holy and clean. How did you maintain the land as holy and clean? Because the land is holy. Because God never created anything which is not holy. How did you maintain the land as holy and clean when all the rivers in Nairobi ni dirty?
Siko viti ya factory, hata mafuta ya factory, hata watoto, hata watu wazima wametupwa huko. As we have seen that that we must keep the land holy, we have seen the land is defiled through several things in what I have mentioned. The land one is defiled through idolatry. Tumesema kwamba wakati Mungu anasema alipoumba akapata wa Canaanites wameweka idol in the land, God chased them in the land. Akapeana Waisraeli. Wakati Waisraeli walipata shamba wakakuwa defiled, wakaweka idol, God aliwatuma katika nchi ya Syria na nchi ya Babylon. Assyria is today Iran. Babylon is today Iraq. Unajua nikiongea hizi lugha hamuelewi. Those days akawatuma Iran, akawatuma Iraq. Msi mnaona huko kila siku boom, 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 zinaanguka. Tangu mzaliwe umeona kuwa na amani. Umesikia amani tangu mzaliwe? Mimi tangu mzaliwe sijaisikia. Nakumbuka nikiwa mdogo nasikia bomu zinaanguka huko Iran. When you defile, things happen. And even in Kenya, how you are developing inaitwa goons. Today to become every MP want to have goons. If God, we do not turn back to God, 207 ilikuwa kidogo. 2027, it will be 2027. It has figure what? You can remove 2. We will have part 2 of 207. Because it has become that every politician must have goons. Today, if a politician is passing around here, we get worried. Everyone must close the business. Because the goons will come in and will destroy and steal our shops. Ukweli urongo. Is that the nation God wants? Is that the nation God told us to be guardian of? No. And therefore, as a nation, we are headed to dogs. And until these people that I'm talking to, they hear what I'm saying, what we are saying. Number 2, the land is defiled because of immorality and fornication. Number 3, the land is defiled because of bloodshed. Do you think that Kenya is not defiled? Hata tu wewe unatongoza tu msichana who is not married here, inua mkono kama wewe msichana hujaoleka. It's your point, ule ameoleka. Ule hajaoleka, inua mkono. Kama hujaoleka, hujaoleka. Kwani unafichana? Si inua tu mkono. Is it sin? Kama hujaoleka, inua mkono. Hata wewe yani unataka kuinua mkono? Umeshapata mtu? Oh, sawa. Sasa natongoza msichana kama huyu, ninapeleka kwa room, mwisho mnasikia nilinyonga. Is it not what's happening in this nation? Is that godly? Or ameninyonga? That is what I'm talking about. That this land is defiled because of the bloodshed of innocent people. And then the last one is broken covenants. How many broken covenants? Mungu ukinibariki tu, nitakuwa mwaminifu kumtolea Mungu. Mungu ukinibariki, nimehangaika Mungu. Mungu nimehangaika, ukinibariki tu nitakuwa mwaminifu kwako. Wacha akubariki. Pesa ni, I wish Mungu angenipea 100. Hii 30 ni kidogo, haitoshi. Hii 30 niko na majukumu, hii 30 haito. Lakini unakusahau, saa ile haukukuwa nayo, hiyo majukumu zilikuanga tu. Lakini sasa hii uko sasa unajua uko na majukumu sababu iko. You forget that God who gave you can take it away. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sitarudia because naweza nitakwaza watu waseme mchungaji mbona unasema ukweli. And therefore in the Bible purity is a very significant principle in God's kingdom. Purity is very significant.
Bloodshed on the land means that the land is unclean. And we find one of these principles set out for us in the story of Cain and Abel. Cain and Abel. In Genesis chapter 4, verse 11 and 12. We see because of the principle of this, says, now you are under curse. Now you are cursed by reason of the earth, which has opened its mouth to receive your brother's blood. Kwa sababu damu imemwagika kwa hii udongo, na udongo ikafunguka, ikameza hiyo udongo, hiyo damu. You are under a curse. Yeye ndio inasemaje? Now you are under a curse and driven from the ground, which opened its mouth to receive what? The blood. Bwana Yesu asifiwe. How many blood this land has received? Every electioneering year, people die innocent. Christ, have mercy. And therefore, as I conclude, I want to say that taking ownership of a portion of land means that you are accepting the responsibility of taking care of it. To cleanse, you are accepting the responsibility of renewed priest. You are taking all the responsibility as the priest of this land in the order of Melchizedek, to cleanse the land from all possible impurities and to rededicate it to God. Every time you buy that piece of land, umechukua nafasi ya kuwa kuhani, ya kuhakikisha una cleanse hiyo land and you rededicate it to God. When you bought your land, did you rededicate it to God? When you bought your land, did you call even a priest to bless it? Nasema, ai, nilikuanga na pesa after kununua hii shamba, nikaanza hii mjengo, pesa zilitoroka, sijui zilitorokea wapi. Sasa unajua pahala zilitorokea. Bwana Yesu asifiwe. Tukutane wiki ijayo. And therefore the process could include repentance, spiritual warfare, act of restitution to be restituted back, and acts of rededication. If all these things we were to go back. And therefore, by the time we'll be finishing this, we'll be dealing with these 4 points. We'll be repenting for this land. We will be dealing with spiritual warfare to uproot the foundations, the idols that were planted. And we'll be reinstituting our vows to God and rededicating ourselves to God so that God may bless us. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, next week we'll be continuing with the primary causes of land defilement. And I pray that you come. I will be brief. Next week, I will not take long. I wanted to finish this because this one was just laying foundation to understand that the ownership of the land has two ways, the Westerners and the biblical. And if you happen to be owner of the land, you are to look to be guardian of that land. Father, we thank you and we bless you this evening. We thank you for your word as we deal with the redeeming of the lands and redeeming of people. Father, we pray that indeed Kenya has gone astray and Kenya is defiled. And sometimes when you see the level of cry in Kenya, the level of constraint, economic challenges, things are not working well. I can connect it with the fact that this nation is not the nation God intended to be. We have polarized this land with bloodshed, with immorality, with fornication, with all the things we have done. And therefore, Lord, this land has lost its meaning. It is smeared with blood, smeared with sin. And therefore, Lord, we have found ourselves in the hands of, in the exile.
Suffering, crying, no one is hearing. No one, no minister is hearing. No one, everyone has blocked their ears. And God has allowed this, that we may go back to repent. We may go back to uproot the idols. We may go back to reinstitute ourselves back to God and to rededicate ourselves to God. And therefore, mighty God, I pray this evening that forgive us our sins. Forgive the sins we have committed knowingly and unknowingly. And hope, Lord, revive us. And Lord, heal this land. We pray for the leadership of these nations, that Lord, may you break the goons that have already rampant in this nation, even getting to the church and even throwing guns in the church. Father, we pray that help this nation, Lord. Save this nation, Father. It has shed more blood. We have never been at war with another nation, but this nation has been at war with herself. Every time this nation is at war with herself. Father, we have shed more blood than nations that have under law, under war, that have gone to war with neighbors. Help us, Lord, that we may be reinstituted back as a nation. Forgive our sins and revive us, God. For this we pray in Jesus' name. Please check out your offering as we give, as I pray, as you stand. Toa sadaka yako nikaiombee. The Church Without Wall, you can partner with us from wherever you are. Just rise up with the offering as I pray. Nasema simama na sadaka yako ninapoomba. Father, we give you these offerings as love offering this night. We pray that you bless and sanctify. We thank you, Father, even for those who brought their sacrifice for this month. Those who brought their tithe, bless and sanctify them. As we give them, Lord, receive them. And Lord, forgive all our iniquities. For we dedicate them to you in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kifiki ni jinsi ulivyo, nyota ngurumo vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wa roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
na ikuimbie roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Okay, those with tithe, come forward here and sacrifice. Come ahead, please come. Mkuje tafadhali.
Mimi napendeza macho sana.
Father, I speak of your blessings and of your favor over your son. Lord, as he gave this tithe, may you, Lord, accept it and sanctify it. And above all, Lord, release your blessings upon him and open the doors for his work and bless him, Lord. Wherever he goes, may your favor accompany him. I release him into your hands. The Lord, you said that try me through the tithe and see if I will not open the windows of heaven. Open the windows of heaven and may blessings be his. For we dedicate him to you in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless you. And now, beloved of my Father, may the Lord bless you and keep you.
May the Lord shine upon you and scatter the darkness from before your path. And may the Lord lift up his countenance and give you peace. And may the blessings of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you now and forever.
Amen.
Go in peace to love and serve the Lord. Amen. You are free to live at your own. Tukutane Sunday.
Umeahidi ewe Bwana uniachi.